Sana na nafikiri Azam tuseme walitudharau kwamba inawezekana sisi walifikiri vitambi na nini, lakini tulionyesha kandanda moja safi kwa kweli, tuliwaadhibu goli 5 alafu hapana, sio Azam FC.
Unachukulia poa fulani. Azam ipi bana? Sio tukafikiri Azam FC. Maveterani wenzenu.
Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, ambia hapana, ni Azam wafanyakazi.
Confusion iko hapo.
Yeah.
Aha, kwa hiyo Azam Staffs walinyukwa goli 5 bila ya majibu na TBC Warriors Jumapili kwenye uwanja wa Chamazi Complex pale Mbande Mbagala, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni katika harakati basi za TBC Warriors kuendelea kujiimarisha. Nani alifunga hat-trick?
Hamna hat-trick.
Hamna.
Lakini super sub Hamisi Olela alitufungia goli la 5 na nafikiri fomu yake imezidi kubadilika siku hadi siku.
Ameanza kugain taratibu kama Nicholas Bendtner.
Yeah, na sasa hivi tunajipanga labda pengine tunaweza tukasafiri kwenda Dodoma. Tunataka tukacheze na Bunge Sports. Angalau tuwaadhibu kidogo.
Sawa, tukianzia hapo, karibu kwenye meza ya michezo asubuhi ya leo Jumanne, na tuanze na soka lile la Uswahilini ambalo maarufu kama Chandimu ama mara Ndondo Cup na majina mengi.
Ile ni ndondo. Chandimu ile ni majina mengi. Chandimu tunazungumzia wale watoto wadogo.
Sasa wewe jana
Lakini ile ni tuite ni ndondo, ila kuna watu wameita Ndondo Cup.
Ndondo, soka la Uswahilini lile, soka lile lisilo rasmi, lisilo na sheria wakati mwingine.
Soko la Uswahilini. Lisilo rasmi, yeah.
Jana umeshuhudia moja ya game, bonge moja la game pale Vingunguti, Freemason FC dhidi ya Guantanamo. Kwanza majina yenyewe yanatisha, ni majina ya mbele tunasema. Matokeo yalikuwaje kwanza tukianzia hapo kabla ya kwenda kwenye zile imani?
Ni mechi ilikuwa nzuri. Unajua hizi tunasema mechi za Uswahilini. Unaweza ukaanza na wachezaji wako uliowasajili wakati mnaanza mashindano, lakini ukamaliza na masuperstar. Kwa hiyo Freemason ilikuwa inaongozwa na Haruna Moshi Boban pamoja na Shabani Kisiga na vijana wengine.
Sawa, shikilia hapo hapo kwanza.
Alafu wakati Guantanamo kulikuwa na vijana ambao wengine ligi daraja la kwanza. Nimeona vile pia Seseme alikuwepo kwenye timu ya Guantanamo. Kwa hiyo sasa ushindani ni kama vile unacheza mechi ya Premier.
Sawa, shikilia hapo hapo. Sasa mtazamaji wa meza ya michezo, kwenye mechi hizi za Ndondo Cup ama mechi za Uswahilini huwa kunatokea mambo mengi, na moja ya mambo ambayo huwa yanatokea na ya kushangaza ni imani zile ambazo huwa zinatawala. Hapa ni mashabiki wa timu zote mbili kwa maana ya Freemason na Guantanamo wakiingia uwanjani, lakini pia kamati za ufundi za timu hizi zilifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba kila timu inaibuka na ushindi, na moja ya kamati ya ufundi ambayo ilisifika ni katika eneo lile la kupiga misumari wenyewe wanaita, ama kuweza kuweka mambo sawa ili timu yao iibuke na ushindi. Hapo utashuhudia vituko vilivyotokea kwenye mchezo huu wa jana, na moja ya kitu ambacho kilitokea ni pale wachezaji wanamwagiwa maji kwanza kwenye soksi kabla ya kuingia uwanjani, lakini wakati mwingine ulifika mwamuzi akalazimika kusimamisha mchezo huu kutokana na kile ambacho kwa kinaelezwa kwamba ni imani zile ambazo pengine si za kweli, lakini wenyewe wanaamini kwamba ni za kweli. Sasa shuhudia mambo yalikuwaje pale Vingunguti kati ya Freemason na Guantanamo.
Nimekusoma baridi. Fresh.
Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa. Super coach, kwanza ile maji wanamwagiwa ni nini? Wewe ulikuwepo pale.
Sasa sikuelewa kwa sababu yule mchezaji badala ya kuvalia uwanjani mle alienda akafichwa kwa mashabiki kule. Alafu akamwagiwa maji yale, alafu ndio akaambiwa avae viatu sasa kabla hajaingia kiwanjani. Sasa huwa sielewi ni kitu gani ambacho kwa kweli huwa wanafanya, lakini kwa mechi za Uswahilini kama hizo kweli vitu kama hivi ni vingi sana. Kingine hapo unaweza kuona Katika sheria za soka ni kwamba unatakiwa mchezo ni official, lakini angalia wachezaji wengine hawana shin guard, socks fupi.
Na waamuzi wamevaa official kabisa, socks fupi kama vile anakwenda beach.
Na hii ni timu unajua ya Guantanamo ambayo ya Freemason ambayo ina wakongwe. Kuna Shabani Kisiga na Haruna Moshi Boban ambao wanajua sheria za soka ziko namna gani. Kwa hiyo kwa kweli referee huyu ni referee ambayo ni yuko yeah.
Cheki refa mwenyewe amekata kibwenzi kama jogoo.
Kwa hiyo ni zina hizi mechi zina starehe zake.
Hivi kuna uhusiano gani kati ya hayo mambo ya kumwagia maji, kupakwa sijui nini na kucheza mpira uwanjani?
Wazo la mdau huko unalisikia?
Hakuna uhusiano.
Au ni saikolojia tu?
Saikolojia tu, kwa sababu tumeshajizoesha tu.
Muona Malone huyo anafunga hiyo.
Lakini ni vitu ambavyo kwa kweli havifanyi kazi sana. Sijai kwa sababu mara nyingi huwa vikitokea na watu wakifanya wenyewe wanaenda kujifanyia huko, alafu wanakuja kuambia mwalimu kila kitu kimekuwa tayari. Lakini sasa kinachotakiwa ni kwamba umeshafanya mazoezi ya kutosha. Hiyo ndio mechi yenyewe ilisimamishwa hapa, ikabidi watu waende ndani ya uwanja kwenda kuokota ile wanasema miba. Miba yenyewe ni kwamba ndimu zile zimechomwa sindano alafu zimetupwa kiwanjani. Sasa sijui huwa zinawekwa nini na hii ilikuwa ni kwenye dakika 75 hivi. Dakika 75 hizi zimeenda kuokotwa. Baada ya kutolewa hii miba hii, anasema miba wenyewe watu wa Uswahilini, ndio watu wakapiga magoli mawili.
Mtu akapigwa.
Lakini kabla hapo kulikuwa hakuna magoli. Sasa sielewi ilikuwaje kwa sababu kipindi cha kwanza Freemason striker wao yule ambaye alifunga goli zote mbili alipata nafasi za wazi, lakini piga kichwa mpira unagonga mwamba au ni goli.
Akawa haoni goli.
Sasa baada ya kutolewa hiyo wanasema ndimu hizo ndio ndani jamaa wakafunga.
Sawa. Ndimu kila akiweka ndani. Pengine viwango vya kina Haruna Moshi Boban na Shabani Kisiga vikoje?
Viko vizuri.
Bado wako fit
Bado wako fiti na nimeona hata hasa Boban kwa kweli sielewi ni kwa nini pengine hayupo kwenye ligi ya chezi.
Premier League.
Bado kiwango chake kizuri na nimeona vile vile uchezaji wa Shaban Kisiga bado uko vizuri sana.
Malone.
Malon, unajua ni mtu ambaye hapendi sana kukaa na mpira, anapenda kuachia. Tunasema anacheza mpira ule mwepesi. Kama Boban vile vile. Nipasie nikuwekee, nipasie nikuwekee, alafu kwenye sehemu ambazo ni muhimu. Kwa hiyo bado naona wapo kwenye form, lakini sielewi ni kwa nini hawachezi kwenye ligi.
Sawa, kwa haraka haraka, lakini hamasa ni kubwa sana kwenye hizi mechi za mchangano, kwa sababu hizi Ndondo Cup mashabiki ni wengi. Changamoto kubwa ni nini? Yaani kwa nini hatufiki? Yaani zinacheza lakini zinaishia pale pale.
Nafikiri shida kubwa labda ni mipango hasa halisi. Timu zinacheza ili zielekee wapi. Kwa mfano niliongea na captain wa timu ya Freemason, anasema wao wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapanda daraja ili wasonge mbele kwa ajili ya pengine daraja la pili, la kwanza na Premier League. Sasa wakiwa na mipangilio kama hiyo kwa kweli itasaidia, lakini kingine ni kwamba hizi mechi ndo zinazoibua wachezaji wale ambao wasajiliwa kwenye vilabu mbalimbali. Kwa hiyo ni mashindano mazuri kwa kweli kwa ajili ya kuendeleza vipaji.
Sawa sawa.
Lakini nimeambiwa hawa kwenye Vingunguti Cup vile vile wana mashindano ya watoto wadogo kwa ajili ya kuimarisha vipaji vyao. Naliona goalkeeper wa zamani Idi Pazi pamoja na Moses Mkandawile, wachezaji wa zamani wa Simba hao na timu ya taifa, kwamba wakiwaambia vijana wale wadogo kwamba wao sasa ndio wanatakiwa wacheze mpira kwa sababu wanafundishwa kuanzia level ya chini, wanafundishwa kuanzia umri mdogo, ili wakikua sasa wao tayari wameshajifunza mpira. Hatuendi kwenye timu ya taifa au kwenye vilabu kumfundisha mchezaji zile basics, pasia mpira hivi, hapana.
Mambo yanakuwa tofauti. Sawa, twende pale England, muda wetu unakimbia.
Yeah.
Na tukiwa bado kwenye soka pale England hii leo kuna michezo kama 8 hivi ya ligi ya kandanda England. Kumbuka mzunguko wa pili umeanza rasmi na kila timu hivi sasa wanasema ni kufa na kupona. Wengine wanapambana kutokushuka daraja kwenye msimu 2017 2018, wengine kupambana kumaliza katika top 4 kwa maana ya kupata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, na wengine kupambana katika ile Europa League. Hapo ni Anfield Stadium kule Merseyside, Liverpool, ambapo hii leo kuna shughuli pevu. Wenyeji majogoo wa jiji Liverpool watakuwa hapo nyumbani kwao na kupaona Anfield kuwakaribisha wanaoburuza mkia ama vibonde wa ligi ya England Swansea City.
Unajua Swansea nafikiri walishamtimua kocha Paul Lambert, yule alikuwa rafiki yake sana Mourinho.
Na wamemtimua tayari Paul Lambert.
Walishamtimua na nafikiri sasa hivi wanatafuta mtu kwa ajili ya kuziba pengo lake.
Sawa, hiyo ni Stamford Bridge.
Sasa hizo ni Stamford Bridge.
Stamford Bridge wanacheza
Hizi ni mechi ambazo zinaweza kung'ang'aniwa.
Chelsea wanacheza na Brighton and Hove Albion, Stamford Bridge London.
Bila shaka Liverpool wana nafasi ya kushinda, Chelsea nao wana nafasi ya kushinda kwa sababu sioni kama ukuta wa Swansea City unaweza kuzuia moto akina Mohamed Salah, Sadio Mane, kwa kweli ni hatari akina Coutinho.
Dhidi ya Swansea.
Wapo kwenye form nzuri sana. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo kama wakifunguka Swansea City basi magoli manne matano yanaweza wakaondoka nayo. Vile vile Chelsea wako vizuri kama unavyoona kwenye ya Brighton.
Darajani hapo. Dhidi ya timu iliyopanda daraja ya Brighton and Hove Albion.
Brighton kocha wao sio ni mtu mwenye uzoefu sana na ligi kwa sababu Kashiriki sana Premier League, alafu baadaye akashuka, lakini akaenda kuchukua hii timu. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakaonyesha ushindani kidogo, ingawaje kwenye mechi za hivi karibuni hawajafanya vizuri sana, lakini nitegemee kwamba kwa kweli ni ushindani utakuwepo, lakini Chelsea watataka kuhakikisha kwamba wanasogea kwa ajili ya kupambana na timu zile ambazo ziko kileleni, timu za mji mmoja.
Sawa. Wembley hiyo London pia, ambapo Tottenham Hotspur wahuni wa London hawa watawakaribisha wateule Southampton.
Southampton nao ni timu nzuri, sio mbaya, wanaweza kucheza vizuri, lakini naona bado Harry Kane juzi katika mechi iliyopita alifunga peke yake magoli matatu, akina Dele Alli wale. Kwa hiyo Tottenham Hotspur wakati mwingine uwanja huu wanasema ni kama una jinamizi kwao, walikuwa hawapati matokeo mazuri sana wakiwa Wembley, lakini naamini kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakishinda kwenye uwanja wao nyumbani na vile vile wanapata matokeo mengine mazuri katika mechi za nyuma kama mbili vya kufanya vizuri sana.
Na gundu hawapati matokeo wakiwa Wembley.
Sasa mechi iliyopita wameshinda, kwa hiyo nategemea mechi itakuwa nzuri vile vile kwao.
Sawa. Hii ni Manchester Old Trafford hiyo, mashetani wekundu wanawalika timu ngumu ya Burnley.
Burnley kwa kweli wako kwenye form nzuri sana na lazima Manchester wajipange vizuri kuhakikisha wanaondoka na ushindi, lakini Manchester imekuwa tunasema late goals, wakiruhusu magoli ya dakika za mwisho. Mechi ya mwisho wakicheza na Leicester City unakumbuka walifunga dakika ya mwisho kabisa. Yani ilikuwa ni kwamba kama ungeweza ukapiga mpira mbele, mtu kakaa na mpira kwenye kibendera cha kona, basi mechi ilikuwa ingeisha labda 2-1, lakini wamekuwa kidogo na matatizo ya ukabaji katika ulinzi. Vile vile wamekuwa na shida katika umaliziaji. Mourinho anasema ni childish decision, hawezi kufanya, wanafanya maamuzi ya kitoto washambuliaji wake. Marcus Rashford, Lingard kupata nafasi nzuri na Anthony Martial.
Na Anthony Martial.
Na nafasi zinazozungumziwa zaidi ni nafasi ya Rashford ambaye aliamua kumpiga chenga goalkeeper. Hasa unampiga kipa chenga Schmeichel ambaye kwa kweli ni kipa ambaye ameshakuwa na uzoefu mzuri, au Lingard anataka kumpiga goalkeeper chenga badala ya kupasia nyavu.
Kasper Schmeichel.
Kwa hiyo wamekuwa kweli hawako vizuri sana, na wasipobadilika sijui mechi itaishaje.
Sawa. Bana, leo Huddersfield Town wanakipiga dhidi ya Stoke City, lakini FC Bournemouth wakiwa wenyeji wa West Ham United. Kesho ni zamu ya vinara Manchester City ambao wenyewe watakuwa nyumbani pale Etihad mjini Manchester kualika West Ham Newcastle United ya kwake Rafael Benitez. Manchester City nani wa kumzuia?
Hamna.
Au apewe ubingwa wake mapema?
Hamna, yani unajua rekodi nyingine, unajua mwezi Desemba kama ukimaliza uko kileleni, alafu afadhali ungekuwa labda pointi 2-3, lakini pointi 13 nafikiri sijui watafanyaje, lakini wanaweza wakapoteza labda mechi mbili kwa msimu mzima.
Naweza kaeka rekodi nyingine wewe. Kwa
Mimi nawapa kweli Man City wapewe kombe lao, na sijui labda ikitokea majeruhi, tuna Kevin De Bruyne, Silva pamoja na Sterling, hao ndio engine ambayo inaendesha timu. Kwa hiyo kama wanaweza kuumia, inawezekana ukawa na shida, lakini kwa kweli wako juu, sidhani.
Hamna kumzuia. Sawa, tugeukie katika tennis ambapo kama unakumbuka Super Coach, mwaka huu mashindano ya wazi ya Marekani US Open ndo aliandikisha rekodi ya dunia kwa kuwa mashindano ya tennis ambayo yametengewa fedha nyingi, ama ile fedha kwa ajili ya zawadi kwa washindi ilikuwa ni dola milioni 50. Dola milioni 50, ambapo bingwa kwa pande zote kwa maana wanawake na bingwa wanaume alipata dola milioni 3.5.
50 na wanaume hela nyingi sana.
Hela nyingi. Sasa mashindano yanayokuja mwezi Januari kuanzia tarehe 15 hadi 28 pale Melbourne, Australia, katika Australian Open, mashindano ya wazi ya Australia yamefanya mapinduzi mengine.
Kwa hiyo wameongeza dau, wameongeza hela.
Wamefanya ongezeko la asilimia 25, ambapo bingwa wa jumla wa mashindano ya wazi ya Australia kwa mwezi Januari unakuja, msimu wa kalenda ya tennis unapoanza kwenye Grand Slam ya kwanza katika kalenda, wametenga mzigo wa dola milioni 55 kama zawadi kwa washindi, na bingwa kwa upande wa wanawake, lakini pia bingwa kwa upande wa wanaume atapata kitita cha dola milioni 4.7 kama zawadi kwa mshindi.
Tunasema kwenye Grand Slam ya kwanza katika msimu. Ni hela nyingi hapo. Ni Melbourne nafikiri mechi ya finali mwaka jana hii Serena akaondoka na hela hizo.
Sasa Super Coach, hii yote mabadiliko ya mtonyo huu ama fedha hizi yamemfanya mwanadada Serena Williams kutangaza kurejea uwanjani wiki ijayo, ikiwa ni miezi 4 tangu ajifungue.
Kwanza unajua ni mtu wa mazoezi na nafikiri hakupata tabu sana kujifungua kwa sababu fiziki yuko vizuri, stamina anayo ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri sasa baada ya kujifungua Miezi 4 nafikiri kunyonyesha miezi 3. Sasa labda tufuatilie, je, alinyonyesha kweli mtoto wake au ndo mtoto kapewa maziwa yale ya ng'ombe.
Sasa Serena anarejea wiki ijayo.
Kwa hiyo nafikiri anakuja vizuri, atakuwa vizuri, na ndio maana nafikiri anaanzia Abu Dhabi kujiweka sawa.
Anarudi, anaanzia Abu Dhabi kwenye mashindano yale yanafahamika kama mashindano ya mubadala, mashindano ya ubingwa wa dunia. Hayo ni maandalizi tayari kwa ajili ya kuelekea Januari kwenye mashindano ya wazi ya Australia. Na mchezo unaotizama hapo mtazamaji wa meza michezo ilikuwa ni fainali ya mwezi Januari mwaka huu ya Australian Open pale mjini Melbourne nchini Australia, kati ya wanadada wawili Venus Williams na dada yake Serena Williams.
Wawili.
Serena akimnyuka dada yake bila huruma kwa seti mbili bila majibu za 6-4 6-4 katika ile Australian Open mwezi Januari mwaka huu. Hapo aliambulia tu dola milioni 3.3 katika ushindi.
Kwa hiyo ina maana waliondoka na hela za kutosha kwenda nyumbani, kwa sababu hiyo ni familia moja, hela za kutosha.
Kwa hiyo hela nyingi. Yeye dada alishinda akachukua dola zake milioni 3, mdogo mtu akachukua kama milioni 2 hivi. Sasa inayokuja mkubwa ni Venus Williams, alafu Serena ni mdogo, alitandikwa.
Kwani mkubwa ni nani? Ni Venus ambaye alichukua alitandikwa.
Sasa inayokuja mzigo utakuwa ni dola milioni 4.7 kwa mshindi. Wataingia wenyewe wote wawili kama mwaka huu.
Sasa wakiingia wenyewe itakuwa ni burudani aina yake.
Sawa, tupate ladha kidogo ya fainali iliyopita ya Australian Open kati ya wanadada wawili hapa.
The championship to Serena Williams.
Naam, hiyo ni mwezi Januari mwaka huu, Serena Williams akitoa ubingwa huo wa mashindano ya wazi ya Australia, na mara yake ya mwisho kuonekana uwanjani hapo ilikuwa baada ya mashindano haya ndipo akakwenda basi kujifungua na alipata mtoto wa kike mwezi Septemba.
Miezi 9.
Miezi 4 hii leo imetimia mwezi huu hapa Disemba. Yeye anasema bwana, mimi miezi 4 natosha kwangu, narejea kuendelea kusukuma racket kwenye mashindano ya pre-season kuelekea Australia. Nafikiri ule mzigo umemshawishi bwana. Dola milioni 50 kwenye mashindano, kushinda dola milioni 4 si mchezo.
Tulikuwa tunajiuliza, je, hela hizo kwa mfano ndo anapewa mtoto kwamba hii ndo zawadi yako baada ya kuchukua ubingwa, kweli ni kitita cha kutosha, anaweza kutumia muda mrefu kiasi.
Hiyo mkataba kama bilioni ngapi convert dola milioni 4.7.
Nafikiri tatu tutafanya hesabu vizuri ili kujua ni shilingi ngapi, lakini ni hela nyingi sana za Kitanzania hizo.
Naam, sawa.
Na labda siri ya ushindi Serena Williams ni mpira anayepiga hasa kwa anapo save, yani anapoanzisha yeye mpira inakuwa ni vigumu sana mtu kurejesha, lakini vile vile nasema ile forehands anaporejesha mpira ambao umepigwa na mpinzani ana nguvu kubwa kweli kweli, na kasi yake inakuwa ni kubwa sana wakati akirejesha.
Nakuwa na nguvu kama jiwe.
Kwa hiyo mara nyingi sana wapinzani wamekuwa wakishindwa kuvumilia mashambulizi kuirejesha. Kwa hiyo wakati wa kusave ikiwa ndo wakati wake sasa anataka kumaliza game, anakupiga zile unasema 3-0 2-0.
Sawa. Bwana, muda unakimbia. Tumalizie na pale nchini Marekani kwenye NBA ambapo kwenye msimu huu wa sikukuu za Christmas huwa kuna michezo maalum kwa ajili basi ya kuweza kuhanikiza zile shangwe za msimu wa Christmas. Na moja ya michezo ambayo ilikuwa ya kuvutia sana umepigwa kwenye dimba la Oracle Arena pale mjini Oakland, California. Wenyeji Golden State Warriors dhidi ya makamu bingwa Cleveland Cavaliers. Hawa jamaa hizi timu zimekutana mara tatu, yani katika misimu mitatu iliyopita kwenye fainali ya NBA, Golden akishinda mara mbili na Cleveland akishinda mara moja. Wamekutana kwenye mechi maalum ya msimu wa Christmas, Cleveland Cavaliers wakiangukia pua, wametandikwa bila ya huruma kwa vikapu 99 kwa 92, tofauti ya alama 7, wakicheza bila Stephen Curry. Golden State Warriors wametakata, alikuwa anamtegemea zaidi mtu anaitwa Kevin Durant, KD, ana kidevu kama cha kwangu fulani hivi. Yeye amefunga alama 25 peke yake, lakini pia amecheza rebounds, mipira iliyorudi 7, lakini pia kuna mtu anaitwa Klay Thompson, yeye amefunga alama 25 na kulizamisha jahazi la Cavaliers ambalo lilikuwa linaongozwa vyema na LeBron James pamoja naye Kevin Love.
Amefuga ndevu.
LeBron James amefunga alama 20 lakini hazikutosha kuokoa na kipigo. Mambo yalikuwaje pale Oracle Arena, Oakland, California, Cleveland Cavaliers wakinyukwa na Golden State Warriors? Shuhudia kwa dakika moja, tarudi hapa kupiga maneno ya Super Coach.
Durant for three. James spins into the paint and had nowhere to go. Durant the steal. Casspi all alone. James full head of steam, stolen by Durant, but it goes right back. Inside block by Green. And Durant fouled by J.R. Smith to stop the Love fakes, fires, misses. Rebound right back out to Crowder. He's going to try the corner three and nails it. Casspi hits a pair. Final seconds. Warriors don't have a foul to give. J.R. Smith falls down, finds James, pass to Love, throws it up.
Very good soundtrack.
What do you know about a soundtrack?
Soundtrack.
I'm a music guy now.
Kevin Love, that's a three.
The commissioner would say on ESPN, I'm not going to be deposed.
They go upside, and that young man continues to impress. Zaza Pachulia's been bothered by a shoulder injury. Nice feed inside, Kevin Love.
And have a sustained cushion.
Draymond Green, three goes in and out. Jordan Bell, nice rebound, quick outlet, Klay Thompson.
Their depth has been compromised.
Thompson on the deflection goes right back to him. McCaw, plenty of time, sets it. Here comes the help. Crowder gets an open look. Jae Crowder, Thompson double team. Shot clock at 5.
Na mchezo unacheka, unafananisha na ile ligi ya taifa ya mpira wa kikapu.
McCaw.
Ile labda Musa kama atabahatisha hizo picha za ligi ya taifa uangalie.
Smith to Love. Love drives, goes at it, misses, gets his own rebound.
Kwanza angalia uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja, ufundi ni mwingi sana.
Green right back to Bell.
Kwanza ile physique ukitazama
Alafu physique, kwa kweli ni watu ambao wamejengeka vizuri, na huwezi kujenga mwili kwanza msosi, chakula ambacho cha kutosha, lakini gym, kufanya mazoezi yale ya kunyonyoa vyuma,
Bell up top. McCaw drives, layup, got it as the shot clock. J.R. Smith back out. Kevin Love nails the three.
Bad decision by Bell that time helping
kujenga ile misuli yako, angalia misuli ya mikono pamoja na kifua.
kwenye football, kwenye mpira wa miguu tunaita kuna kitu kinaitwa pass accuracy.
Kevin Love. That's not his responsibility.
Alley-oop to Bell.
Tazama pasi mtu anayopewa.
Yeah, yani pasi haipotei.
If he asked you to, you would.
Na hapa kuna udambu udambu mwingi, unajua unavyoweza ku
Made the crossover. Stops,
Tazama KD huyo
Messi ile unasema step over.
corner three.
Step over za hapa ni kwa jinsi unavyoweza kumchenga mpinzani kama unavyoona hapo.
Good. And Draymond Green knocks it away. Durant.
speed.
Alafu kasi kweli kweli, na ni mchezo ambao una kasi sana.
Beautiful pass. Iguodala the rebound.
Kwa hiyo lazima nasema ile uwezo wa kuhimili
Still stuck on
Sawa.
yani lazima uwe mkubwa, vinginevyo huwezi kucheza huo mchezo. Ni mchezo ambao ni mgumu kweli kweli.
Sawa, mwanaume Kevin Durant ametakata kweli kweli. Sasa matokeo mengine bwana, Philadelphia 76ers wamewanyuka New York Knicks kwa alama 105 kwa 98. Boston Celtics, moja ya timu ambazo ziko on fire kwenye ligi ya NBA msimu huu, wamekiona cha moto, wametandikwa alama 111 kwa 103 na Washington Wizards, lakini Oklahoma City Thunder wakiwashikisha adabu timu nyingine ambayo iko moto msimu huu ya Houston Rockets kwa alama 102 kwa 98. Minnesota Timberwolves katika kota ya 4 hivi sasa dhidi ya Los Angeles Lakers. Matokeo nitakujuza baadaye kwenye dira ya mchana. Lakini kesho Indiana Pacers watakipiga dhidi ya Detroit Pistons, lakini Toronto Raptors dhidi ya Dallas Mavericks, Orlando Magic watakipiga dhidi ya Miami Heat alfajiri ya kuamkia kesho hiyo, lakini Chicago Bulls watawalika Milwaukee Bucks, lakini Brooklyn Nets wenyewe watakipiga dhidi ya San Antonio Spurs. Utah Jazz dhidi ya Denver Nuggets na Sacramento Kings watawalika Los Angeles Clippers. Na shughuli hiyo hapo ilikuwa ni moja ya michezo mikubwa kwenye msimu huu wa Christmas, Golden State Warriors wakiwanyoosha Cleveland Cavaliers 99 kwa 92. Shukrani kwake Kevin Durant KD ambaye alikuwa man of the match, tunasema the MVP wa mechi hii hapa, ambaye ametandika alama 25 peke yake na kufunga rebound 7.
MVP of the game.
Kuna mtu anaitwa Kevin Love amefunga alama 35 peke yake, alama nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye hii mechi, lakini ya kuisaidia timu yake kushinda. Lakini Kevin Durant akifanya kazi kubwa kufunga alama 25 na kucheza rebound 7 na assist 4, ameibuka man of the match. Kumbuka Stephen Curry hakuwepo kwenye mchezo huu, bado anaendelea kuuguza majeraha yake ambayo yanamkabili.
Ya maumivu yale.
Huu ni mchezo kama wa 7 hivi anakosa Stephen Curry, lakini Golden State Warriors wakizidi kutakata.
Kevin Durant.
Hongera kwao na pole mashabiki wa Cleveland Cavaliers. Inabidi sasa tuhamie huko, tutoke kwenye football.
Da, inawezekana, lakini sasa ndio sisi tumeshapenda football, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kutuhamisha, lakini ni katika michezo mizuri ya kuangalia na kushangilia. Oscar, labda sijui si Tanzania kama tunaweza tukafikia, angalia uwanja huu. Uwanja tu wenyewe, ile pitch yenyewe jinsi ilivyo kweli inafanya mchezaji awe na hamu ya kucheza muda wote.
Oracle Arena hiyo. Sisi sawa, sisi hatuna la ziada na tuache na mechi hii hapa kati ya Golden State Warriors na Cleveland Cavaliers. Mimi ni Oscar Urasa the MVP, mwenzangu ni Super Coach Malio Cheto Njadengwa. Kesho nayo ni siku Jumatano, kutakuwa na meza ya michezo muda na wakati kama huu. Kwa sasa tunakuacha nao Golden State Warriors na Cleveland, Oakland, California, uwanja ni Oracle Arena, msimu wa Christmas.
Still with the lead. Thompson pull-up shot is good. In the NBA in fourth quarter points. Ball was in his hand at the end of most Celtics games. Nice move. Tied again. Kevin Love. Nice little head fake. Knocks down. They play in Boston the first week of January. That's a game on ESPN as Durant comes up with a block. Name. Jordan Bell tied up, finds Young. Young left wide open, three-pointer. Durant the rebound, right back up and in. The play pushed him into LeBron James. That's why James shot the free throw there. The ball goes inside. Nice feed. McCaw 32% here on the road, and the game is tied. Durant for three. James spins into the paint.
And had nowhere to go. Durant the steal. Casspi all alone. James full head of steam, stolen by Durant, but it goes right back. Inside block by Green. And Durant fouled by J.R. Smith to stop the Love fakes, fires, misses. Rebound right back out to Crowder. He's going to try the corner three and nails it. Casspi hits a pair. Final seconds. Warriors don't have a foul to give. J.R. Smith falls down, finds James, pass to Love, throws it up.
Very good soundtrack.
What do you know about a soundtrack?
Soundtrack.
I'm a music guy now.
Kevin Love, that's a three.
Hannaford, the commissioner would say on ESPN, I'm not going to be deposed.
They go upside, and that young man continues to impress. Zaza Pachulia's been bothered by a shoulder injury. Nice feed inside, Kevin Love.
And have a sustained cushion.
Draymond Green, three goes in and out. Jordan Bell, nice rebound, quick outlet, Klay Thompson.
Their depth has been compromised.
Thompson on the deflection goes right back to him. McCaw, plenty of time, sets it. Here comes the help. Crowder gets an open look. Jae Crowder, Thompson double team. Shot clock at 5. McCaw drives the floater, counted. Smith to Love. Love drives, goes at it, misses, gets his own rebound, blocked by Durant. Shoot. Green right back to Bell. Bell up top. McCaw drives, layup, got it as the shot clock. J.R. Smith back out, Kevin Love nails the three.
Bad decision by Bell that time, helping off of Kevin Love. That's not his responsibility.
Alley-oop to Bell. Draymond.
If he asked you to, you would.
Wade the crossover. Stops, kicks it out. Love, corner three. It's good.